Weekend kameingia. Sherehe. We, lakini hii weekend hakuna mali naenda. Ati? Acha tu nitulie kwa keja ni save pesa. Unajua vile nilichoma pesa last weekend? Se, nilichanga 5K bash ya Uhuru Park. 5000 Uhuru Park. Bana, kwani mlikuwa mnanunua ploti huko? Kwanza si ni wewe ndio uliniconvince. Mbona utumiangi akili lakini? So acha tu nitulie kwa nyumba hivi ni save hiyo 5K. Nifuefue niandike tu notes. I put my life together. Kimaliza tu shughuli niandike New Year resolutions. New Year resolutions? Ndio. Buda tuko August. Ilifika August lini? Kwanza hata ni kuisha inaisha. Hii mwaka ni scam. Shenzi. Mimi hii weekend sitaki pombe, sitaki sherehe, sitaki peer pressure. Nataka nitulie tu, hiyo mlango stoki na save pesa. Ni kama amesahau ni mimi namwanga hizi vitu. Si mambo unapigiwa simu unaambiwa tokea form usha change ushatoka mbio. No. Haya. Ndio hiyo. Halo? Buda, tokea tuko hapa chini. Ya, ndio hiyo mimi, nipe dakika. So weak. Hata sijaoga lakini kuoga baadaye. Tulikuwa tumepanga aje? Kwani hujui jokes? Alafu, talk to the hand. Ala, umshenzi ameniacha. Ngoja nimesahau kitu. Ni mimi. CD niko nazo, Audacity niko nayo. Ni mimi. Nimesahau nini? Ni mimi. We ni nani? Huh? Si akili yako? Ah, zi, mimi sinanga akili. Oh, ni pesa nilikuwa nimesahau. He. Ah, hata hiyo sinanga. Unaacha akili nyuma? Tulia, nakuja, ndio huyu mimi. Ni ameniacha. Acha nimuongezee ujinga, na muongezee ujinga atajua ajui. He. Kijana si wewe ni mbovu. Na nyinyi simvai earphones. Bana. He. Huyu anaongelesha nani? Hata ndo mimi nashangaa. Simvae tu earphones. Enda ujenge nyumba yako. Kubaf. Uwe, angalia huyu kijana. Vyombo umeosha? Sasa ona kazi yako. Tulia. Umeosha? Eh. Nyumba umeosha? Eh. Viti? Kitambo sana. Nguo umeosha? Eh. Nguo za mamako? Eh. Nguo zangu? Eh. Nguo za umbwa? Eh. Hata sikuwa najua umbwa ziko na nguo. Washenzi. Assignment umemaliza? Oh, shit. Nilijua tu. Enda umalize assignment. Oi, zima TV. Oh, by the way kuna maswali fulani nilikuwa nataka mnisaidie. Unataka tukusaidie na assignment? Eh, acha nikuje nazo. Ala, utafanya baadaye. Lakini si umeniambia nimalize assignment? We cheza PlayStation. Acha tu niende ni haraka haraka. Kaa chini na ucheze PlayStation. Ala, kwani rada? We saidia kijana yako na assignment. Bana. Haya, sawa basi. Haya, acha niziende. Uko serious unataka kumsaidia na assignment? Si ulikuwa unakuwa number 1? Hata wewe unajua hiyo ni uongo. Nilikuambia hivyo ndio uingie box. La. Nini inaendelea hapa?
Kumbe.
Ala, kwani hujui hizi vitu?
Lakini hata mimi sikuwa nakuwa number 1.
Ah, we hata sijashtuka.
Ala.
Sasa ni wewe utafanya hizo swali na yeye.
Hakuna swali nafanya mimi.
Hiyo ni shida yako, mimi acha nijipatie shughuli. Dad, unaenda wapi?
Eh, baba unaenda wapi?
Ni nani amenipigia nimpelekee ile nini yake huko mali huko eh.
Lakini si unisaidie na maswali kwanza.
Nini nani amesema nataka hiyo nini yake sahi sahi eh.
Ni maswali mbili tu. Hebu saidia kijana yako na assignment kwanza.
Na sasa hii ni kazi gani? Washenzi sana.
Haya.
Haya. Highlight 10 reasons why pass. Hata hujasikia swali pass. According to Olegana pass. Identify 5 reasons pass. What is the pass?
Jameni, hii ni nini nilioa?
Discuss 51 reasons why Raila will never be the president of Kenya. Haya, bado mnangoja nijibu? Pass. Si ulikuwa unakuwa number 1 shule? Hizi maswali za discuss, udiscuss na mamako pia. By the way, mom, si hata ulikuwa unakuanga number 1? Unacheka nini mam?
Haya, kwani mko serious?
Si ulikuwa unakuwa number 1? Eh.
Mko na mchezo sana nyinyi.
Haya, niulize.
Haya basi wacha niwaulize at least swali ya maths.
Hata maths. Pass.
Si mnasemanga hii ni familia ya mathematicians?
Wewe ulisikia wapi?
Tangu lini?
Mmekuwa mkituambia hivyo tangu tukue nursery. Bana, pass.
Ah, sawa basi wacha niwaulize swali ya physics.
Physics siku yetu haikuwa imereleasiwa. Haikuwa released? Pass. Haya basi biology, hata biology haikuwa imetengenezwa.
Kwani walikuwa wanasoma nini?
Na hizi maswali mbona hukuuliza walimu na tunalipa fees?
Juu wazazi wangu walikuanga number 1. Hata hujai tuuliza tulikuanga tunakuwa number 1 kwa nini?
Si ni kwa masomo ama? Hey.
Mimi nilikuanga nakuwa number 1 PE na Kimeru.
Sasa hizi ni nini?
PE na Kimeru.
Nilikuwa number 1 DH na Noisemakers.
Yako sijastuka sana.
Mkuu. Hao ndo wazazi wangu ama kuna wengine?
Sasa kama huna maswali za PE siwezi kusaidia.
Na history, we do not dwell in the past. Sisi tunaangalia future. Achana na history.
Exactly. Swali ya independence.
Hiyo pia ni new syllabus.
New syllabus na nyinyi mlizaliwa hata kabla independence. Uko na history ya Meru.
Meru tena.
Haya pia hapo siwezi kusaidia.
Bas. Na English?
Ah, uko na Kimeru.
Hatufunzi mother tongue shule.
Haya hapo pia siwezi kusaidia.
Pass. He, uliza swali kijana.
Hii sioni haja.
Uliza. Haya ni swali ya chemistry. Huyu kijana sasa ameanza kututusi.
Ametutusi vibaya sana.
Unatuuliza aje swali ya chemistry? Sasa ona, unatukosea heshima.
Mbona unataja hiyo jina kwa hii nyumba?
Huyu kijana ameingia Illuminati.
He, yani anatutusi kwa sura.
Sasa kama nyinyi ndo mlikuwa number 1, number last walikuwa wajinga aje?
Eh?
Yaani mamu huyu sasa ndo mtu wako eh?
Ananiongelea.
Violence. Yaani hao comrades wote campus uliamua huyu mkisiana content.
Ni mimi anaongelea.
That one there was a violation. Personally I wouldn't have it. Na wewe baba uliangalia tu sura eh? Ukasema akili si ya must eh?
Hey! We
Enyewe ningeoa Njeri. Ati? Violence, violence. Alafu mkashikana wajinga wawili mkaona mzae.
Huyu kijana, huyu kijana.
Violence, violence. Lakini kwani hamjui jokes?
Jokes kitu gani?
Ah, acha akimbie.
Ala.
Ni umesahau nilikuwa nakuwa number 1 PE.
Oh, kumbe.
Acha akimbie, nimempea hata head start.
Junior, pigia mamako firimbi akimbie.
Firimbi yangu si ya PE, ni ya ampiano.
Jana. Liza.
Yaani kati ilikuwa leo. Ikuje bana. Ala. Eh, walai mimi ni shati. Oya buda, ni unakaa umeshtuka hivi?
Usikii sijasomea cat.
Ati kusoma, kwani hizi vitu husomewa? Buda, wewe umesoma?
Ai, kusoma nini?
Zoom zangi zoom zoom. Hiyo cat lazima nipite. Manifesting, manifesting. We leo hakuna kulala mse, hakuna kulala. Content sync, sync. Acha nirudie hiyo topic. Si unacheki? Lakini uzuri nimeivisha topic fulani hapa. Ikikuja, haiwezi kosa 20 marks. Hata hiyo topic moja sijui umesomea nani. Uko sure mjasoma nyinyi? Buda, si mimi nakwambia hakuna mtu amesoma. Ai bana. Study of trade and aids to trade. Sawa, acha tuulize kile kijamaa. 69 times 69 47 61. Oya buda. Eh? Umesomea cat? Eh, nimesomea. We ni nyoks, we mafi wewe, chura hii. Sasa mmenikasirikia juu nimesoma. Wenda huko, nyoks, nyoks, nyoks. Na bado utakuwa class rep hiyo retake. Mimi hamtani show by the way.
Wewe, ingieni mtihani inataka kuanza.
Eh, hiyo giza naenda kuchora huko. Yay! Eh, mdinyo ianze sasa. Haki ya nani ningesoma tu. Yaani alikuwa serious hajasoma? Kwani hajui jokes? This paper is so cheap. Pepa nzima ni 5 minutes. Eh, basi lazima ikuwe rahisi.
Hawa watoto watajua hawajui leo.
Tuanze hii kitu. Define and explain the following terms. Unit title. Kai hii ni unit gani mse? Mi wala sijaikanyanga hii daro. Ui. Unit code. 30 marks. 30. Swali kama hii 30 marks aje? We, bwacha tuone number 2 basi haya. What is the name of your lecturer? 50 marks. Ah. Sana kaa kuitwa nani? Kamau, Njoroge, Matu. Huyu unajua anaona giza. Yaani 110 marks ishapotea hivyo. Douglas Kamenju Kairetu. Na ni nini hawa watu wanaandika? Hizi ni vitu simple maji. Nilijua tu manyoks walisoma. Haraka haraka very fast. Hadi set 5 minutes zinaisha bana. Hiyo ni swali gani hata inatumia set? Ah, hebu acha tuone number 3 basi. What is the name of your lecturer's wife? 60 marks. Hey, sasa tunafaa kujuaje jina ya bibi ya Lek? Ule kata kona bibi kwanza.
Ama hata mimi ni apply help.
Ai, huyu ana bibi. NA not applicable. Next, differentiate between hii ndo ile topic ilikuwa nimeivisha. Hii sasa ni free marks buda, free marks. 0 marks. 0 marks. Yaani swali pekee najua iko na 0 marks. Hapana, iko na correction. Lecturer. Hata lecturers wanafaa kupewa help. Mkuu, Mwalimu,
Mbona hiki kinaniita? Mwalimu, ni mimi anaita mwalimu.
Excuse me sir.
Ni huyu na yeye, kwani mshenzi achoki?
Nakuona ukiniona. Rada. Hiyo swali anataka kuuliza sina jibu. Lecturer,
hiyo kelele inatoka wapi?
Professor.
Very good. Ah, yes kijana. Finally, this question number 4, it has a correction. Wait a minute. Are you in my class? It was at that moment that he knew.
Kimeumana.
No, I've never seen this face.
Wacha wewe lecturer.
Na hii sura ni ya fourth year. This is second year.
Au mjamaa sasa ameanza kuchoma bana.
Okay, you can ask, ask, ask.
This question number 4, it has a correction.
Number 4, huh? The question has 0 marks. Oh, okay.
Ndio hiyo sasa.
Excuse me class. Let's go to number 4. Kuna mtu ashafika swali ya mwisho. There's a slight correction there, you can see 0 marks. Yes. Let us change that to nilijua hii swali haiwezi kosa. Weka hapo 30 marks mwalimu. Negative 20 marks.
Sawa sawa.
Meaning when you answer the question, you lose 20 marks.
We, nijikute nikifanya hiyo swali.
Amekufa.
Oops.
Continue with the exam.
Haraka very fast. Si angesoma tu. Ai, zi, hapana, understand, nini hatujaelewa hadi wa leo.
Penzi tight,
Ka kifuniko ya gas,
my future bright,
zaidi ya stars,
yetu si ya Konde Boy mapenzi za kujienjoy ama kama Lilian vita za Chris Brown na Rihanna.
na Kajala, za Kifala na Gavana,
Ni bahati na
Chris Brown na Rihanna tena. Ah, lakini acha mimi niende nitumie Njeri. Hebu ngoja kwanza, lakini si tuliachana. Lakini kwani iko nini? Mapenzi ni kuforce. Ah, unaye kwani ananga kazi? Hii nini anatuma sasa? Acha tu nisikize.
Pingu za maisha, Sisi together ni mbingu ilipitisha.
Surely. Ala ala. Hello, hizi ni nini unanitumia? Mapenzi yetu tight. Tight kitu gani?
Tight kama ile kitu ya gas.
Si unajua tuliachana?
Tuliachana saa ngapi? Si ulikuwa unataka break ka midterm?
Mi nili move on, sasa wewe ni 69th ex.
We wacha, ex ni unga.
Unga kwa nyumba yako. Mi hata nisha move on, mi hata nishaanza kudate.
Una date kila mtu kwani wewe ni calendar?
Hiyo haikuhusu, mi sikupendi, mi sikutaki.
Ni kama naachwa tena, hebu nijitoe.
Sijawahi kutaka hata.
Lakini kwani hujui jokes?
Jokes kitu gani? Mi najua but
Ai, kwani hujui jokes?
Najua unanipenda. Amenikatia simu.
Ah, yeah.